Damu hii itatuwezesha kama watu wa Kirinyaga kuongeza ukulima wa mchele ama vile Waswahili wanasema mpunga, kuongeza eka 10,000 kutoka 25,000 kwenda 35,000, from 25,000 acres to 35,000 acres, and we're very grateful. Katika upande wa county, Your Excellency, sisi kama county government tumeweka kwa hii maji 10,000 mbegu za samaki, yani fingerlings, watoto wa samaki, watoto wa samaki ya tilapia na watoto wa samaki ya catfish. Na kwa nini tufanye hivyo? Ndio maji ya irrigation ikuwe ya quality ya juu, kwa vile tumefundishwa na hao ambao wako huku wa kutoka Japan, yani kwa sababu ya kuzalisha samaki huko ndani, hiyo maji iko na ile nutrients na inasaidia wale wakulima wa mchele. Sisi kama county tumetoa pesa na tumetafuta pesa kwa development partners. Tuko na pesa za kutengeneza factory ya rice husks, yani ya kutumia hizo vitu ambazo zinatolewa kwa mchele ikikuwa process kutengeneza mbao na kadhalika. Na hizo pesa tuko nazo tayari kwa bank, na sisi kile tunaomba tu ni support ya national government waharakishe, kwa sababu ni Ministry ya Agriculture tunangojea idhini, na najua waziri wako akikuja akitusainia pesa zetu zitakuja kwa sababu ziko, ndio tuweze kutafutia wakazi wa Mwea na wa Kirinyaga kazi zao. Your Excellency, umesikia maneno ya Wang'uru Stadium. Mimi tulifungiwa hiyo stadium na Kibicho, akaenda na kifunguo. Tukimuitisha kifunguo ndio tufanye rally ndio tukuhost, akakataa. Akasema sasa hiyo stadium akaiita jina international, ati ndio iwe ya kule Nairobi. Sisi tunakuomba kwa sababu tuko na timu yetu ya Premier League huku Kirinyaga, imefika Premier League, inaitwa Fortune Sacco, na kuna timu zingine za Kirinyaga. Tungependa wakazi wa Kirinyaga wakuwe wanatumia ile stadium. Kwa hivyo mimi nakuomba Your Excellency, ukisema neno moja tu ufunguo zitakuja. Sisi kama wakazi wa Kirinyaga tutaangalia stadium. Mimi kama county government naweka special committee, tutamwagilia nyasi maji, tuta make sure the toilets are functioning, na tunakuomba hata Jamhuri, ukitaka kuja kufanya celebration ya Jamhuri de Kirinyaga, tutakukaribisha katika hiyo stadium.